Ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Serikali ikiwa inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kutoa elimu dhidi ya kujikinga na Uviko 19 kwa kuweza kupata chanjo. Na leo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kwa Katibu Mkuu wa wizara hiyo ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi ameweza kutoa mchango kwa kijana ambaye anatokea mkoani Kigoma, ambaye pia ni miongoni mwa Watanzania ambao wameamua wenyewe kupita katika sehemu mbalimbali ndani ya mikoa ya Tanzania kutoa elimu kwa Watanzania dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Alianzia safari yake ilianzia Kigoma, akapita na kuelekea Dar es Salaam, na pia alipofika Dar es Salaam akapata taarifa za mtoto wake kufariki. Hivyo safari ya kutokea Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro ikasitishwa, na hivyo amefika hapa na amepatiwa cheti maalum ambacho wizara sasa inamtambua kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamejitoa kuweza kupambana, kutoa elimu ya kupambana na Uviko 19.
Naomba niwakaribishe kwenye huu mkutano mfupi sana kati ya Wizara yetu ya Afya na nyinyi wanahabari, lakini pia tukiwa na mgeni wetu Mr. Michael Philbert Nondo. Lengo la kikao cha leo au mkutano huu kwanza ni kumtambulisha huyu mwenzetu ambaye sisi kama wizara kuanzia leo tunaanza kumtambua kama kamanda wa uhamasishaji wa wananchi kujikinga na corona, lakini pia kuchukua hatua za kujichanja au kuchanjwa dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Tumekuja kumtambulisha hapa baada ya kuthamini au kutambua uzalendo wake wa kujitoa kutembea kutoka mjini Kigoma mpaka mkoani Kilimanjaro. Alianza tarehe 1 safari yake mwezi wa 9 2021, na alikuwa anategemea tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021 au ameshafika mkoani Kilimanjaro, ambao ndio destination yake. Kwa hiyo Mr. Michael Nondo ameonyesha uzalendo wa hali ya juu, lakini ameguswa pia na hili swala la Uviko 19. Kwa hiyo kutembea kwake huku kutoka Kigoma mpaka Kilimanjaro kuna lenga tu kuonyesha kwamba ameguswa, lakini pia kuhamasisha wananchi wengine, hasa vijana waweze kuchukua tahadhari dhidi ya Uviko 19, lakini pia wachanje. Kwa hiyo wito wake, na tumekuwa tukiwasiliana naye, angependa kuona vijana wengi wanachanja mapema iwezekanavyo, lakini vijana hawa watumike pia kwenda kuhamasisha wazee na wenyewe wakachanje, kwa sababu tunatambua vijana wana ushawishi mkubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo wakienda kuwashawishi na wazee wetu, wazazi wetu, itakuwa rahisi kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye yuko eligible au ambaye ameshafikisha miaka 18 na kuendelea anapata huduma ya kuchanjwa, lakini pia anaendelea kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Lakini kwa bahati mbaya alipofika Dar es Salaam juzi amefiwa na mtoto wake. Tunampa pole sana, pole sana Michael. Kwa hiyo ameamua kurudi ghafla kwenda Kigoma, lakini atarudi kuja kuendelea na safari yake ya kutembea alipoishia ili aweze kufika Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla tumeona tutambue mchango wake huu, ingawa hilo swala la kuamua kutembea lilitoka na nafsi yake, hajasukumwa na mtu. Ni yeye mwenyewe kwa hiari yake aliamua kufanya, na hii sio mara ya kwanza. Alishawahi kufanya tena muda uliopita kwa shughuli tofauti. Kwa hiyo amekuwa akipita kila mkoa, anafikia labda kwa mwenyekiti anayempokea wa sehemu ya mkoa ule, lakini pia kwa baadhi ya waganga wakuu wa mikoa wanamtambulisha na anaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuchanja. Kwa hiyo kwa niaba ya waziri wangu wa afya Dr. Dorothy Gwajima, tumeona kwamba tufanye hili tukio fupi la kuonyesha kumthamini Mr. Michael kwa hii kazi ambayo ameifanya ya kuhamasisha wananchi kuchanja na kuchukua tahadhari dhidi ya uviko 19. Kwa hiyo Mr. Michael, naomba tukupe cheti cha kutambua mchango wako ili uweze kuupokea, lakini pia vile tutaendelea kukutambua kama kamanda wetu wa uhamasishaji wa ugonjwa wa uviko kwa maana ya kuchukua tahadhari pamoja na kuchanja. Basi naomba nikukabidhi hiki cheti kwa niaba ya Waziri wa Afya kuonyesha kwamba serikali inatambua watu wanaojitoa kwa uzalendo wao kwa ajili ya wananchi wengine. Kwa sababu wewe unapohamasisha vijana wengi wanaenda kuchanja na vijana wanaenda kushawishi wazee wachanje, tunaendelea kuwakinga wananchi. Na tungependa serikali yetu endelee kuwakinga wananchi zaidi dhidi ya huu ugonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo sisi na wenzangu hapa wakurugenzi tumeona sasa tukupe hiki cheti, lakini pia kwa niaba ya waziri na serikali kwa ujumla chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye mwenyewe alionyesha mfano kwa kuchanja tarehe 28 mwezi wa 7 2021, na wengine tukachanja baada ya hapo. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo alionyesha Mheshimiwa Rais na wewe ikakugusa ukaamua kutembea kutoka Kigoma mpaka Kilimanjaro kuhamasisha wananchi. Na wote sisi hapa, wengi hapa tumeshachanja, mimi nimechanja familia yangu, na wewe umeniambia umeshachanja na familia yako ikianzia kule Kigoma. Kwa unaweza mkaona kiasi gani yeye mwenyewe kwanza alionyesha mfano hata kabla hajaanza kutembea kutoka Kigoma, yeye alichanja na familia yake. Kwa hiyo tujiige mfano wa hawa wananchi wetu na viongozi wetu ambao wameamua kuonyesha kwamba swala la kuchanja ni swala muhimu. Na bahati nzuri tumeshaona kabisa kwamba chanjo hizi ni salama, hakuna aliyechanjwa akapata matatizo makubwa. Wote hapa tumeshachanja, tuko wazima, mnatuona wote hapa. Kuna na wananchi wengine wahamasike na waweze kuchanja. Kwa hiyo naomba nikukabidhi hiki cheti ili tutambue mchango wako huu wa kuhamasisha wananchi kuchanja na kuchukua tahadhari.
Kwa majina naitwa Michael Philbert Nondo, natokea mkoa wa Kigoma, mwananchi wa pale Kigoma. Mimi binafsi nimeshapata chanjo na ninaendelea kuchukua tahadhari pamoja na familia yangu kwa ujumla. Kwanza kilichonihamasisha kwenda kupata chanjo, mimi nina imani ya dhati kabisa na serikali yangu pamoja na sekta zote. Hiyo ni sababu kubwa iliyonihamasisha mimi kwenda kupata chanjo na kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini pia nina afya njema sana, naamini kwa sababu hii safari niliyoifanya kwa mara nyingine tena, hii ni baada ya miezi miwili kupumzika, mapumziko ya miezi miwili tu. Lakini kuna mwezi mwingine tena nilikuwa niko barabarani, ulikuwa ni mwezi wa 6. Nilifanya safari ya mguu, nilipita kutoka Kigoma, Tabora, Dodoma, Morogoro mpaka Dar. Nadhani sio kitu kigeni, watu wengi waliona na wanafahamu, na nimepita mikoa yote waliniona. Safari ile ilinibidi kuamka na kutembea usiku, lakini safari hii kwa kutaka nionane na watu, nimetembea kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12. Lengo ni kutaka kukutana na watu, kuonana na watu, lakini pia nawashukuru wenye vitu vya vitongoji wote sehemu zote nilizolala. Kwa sababu kwanza nimetembea kwa kutumia muda mwingi kwa sababu ya kuongea na watu. Tofauti na kipindi cha nyuma nimetumia wiki 2 na siku 1 na masaa 2 kufika Dar, nilikuwa natembea usiku na mchana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu lengo ilikuwa ni kupita kuonana na watu, kuwahamasisha wachukue tahadhari, pia wapate chanjo. Baada ya mimi kupata chanjo na kuona kwamba haina madhara, sina wasiwasi, imenibidi kutembea kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni nalala. Lakini pia kumfikia mwenyekiti, kumwomba mwenyekiti kukutana na wananchi baada ya kupita barabarani na senta mbalimbali, kunikutanisha na wananchi, kunitambulisha na kuendelea kuongea nao. Hawakunishangaa kwa sababu wakati natoka Kigoma nimepanga tu ajenda hii.
Moja kwa moja baada ya kupata wazo hili la kutaka kuondoka, nilimtafuta mkuu wa mkoa nikamuelezea baada ya kupata chanjo kwamba nataka nifanye hivi, na mkuu wa mkoa hakusita, naye pia akamuita daktari mkuu wa hospitali ya Maweni, nikajitambulisha na kuanza safari. Ndio nilipopewa kipeperushi kile cha bendera, lakini kile nilikichora mimi tu, ila mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kunipa tu thamani alinikabidhi yeye kitambulisho, alinikabidhi yeye maandishi hayo. Kwa hii bendera nilichora mimi, lakini nilivyompigia simu ilikuwa ni asubuhi tena, hana hata appointment na mimi, lakini alithamini ninachotaka kukifanya na akaamka mapema akaja kuonana na mimi, na ndipo nilipoanza safari. Toka nimeanza safari mpaka hapa nilipo, afya yangu ni njema sana, na hata nilikotoka pia familia yangu iko vizuri, haina tatizo lolote. Kwa mimi kabla ya kuzungumza mengi sana, napenda niwaombe vijana, wazee, wakina mama, wazee wetu wakapate chanjo na waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu chanjo haina madhara, iko vizuri. Yote nilikuwa nikiyasikia awali kabla ya kupata chanjo kwamba sijui ukiweka hela inaganda au kilala na simu inavutana, sijui ukifanya hivi, hamna kitu kama hicho. Niko vizuri, niko imara, na safari yangu imesitishwa kwa sababu kama hiyo. Wakati nimefika Dar es Salaam, nimezunguka pale, watu wameniona, naongea na watu. Wakati narudi nimefika picha ndege, nikapata taarifa ya mwanangu kufariki. Alikuwa na matatizo ya muda mrefu, ila alikuwa sio kwamba nimemwacha anaumwa amelala, hapana. Alikuwa ni shida zinazojitokeza tu hapa na pale. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria baada ya umri fulani aweze kupata vipimo ambavyo vingeweza kupata utatuzi wa tatizo lake, lakini siku zikawa zimekamilika. Lakini pia kubwa zaidi, nimalizie tu nisiwachoshe sana, Watanzania wote waelewe kwamba serikali inatuhitaji sana. Taifa linalosonga mbele ni lile ambalo linawasikiliza viongozi wake, kushikamana kwa pamoja, kusogea mbele. Lakini taifa litakaloweza kurudi nyuma ni kutokuwasikiliza viongozi. Pia janga kama hili likizidi kuwa kubwa, hata shughuli zetu za mtu mmoja mmoja hatutazifanya. Sasa tujitahidi kuchukua tahadhari, kufuata serikali yetu inavyotuelekeza na kasi ya maendeleo kama afya zetu ni mbovu. Kwa mbio zangu hazijaishia hapa, bado zinaendelea, lakini nimefurahi sana nilipopita sehemu mbalimbali, tofauti hata na sekta ya afya ilivyoniunga mkono sehemu zote nilizokuwa nikipita kuhamasisha. Lakini wenye viti pote nilipopita, kuanzia Kigoma, Uvinza, Tabora na kata zake zote, kwa sababu sikuwa na chochote, sikuwa na pesa kusema naweza nikachukua chumba kila napofika. Wamenipa ushirikiano mzuri, nimefurahi. Na mimi naelekea nyumbani, lakini naamini muda sio mrefu, ndani ya siku kadhaa nitarudi tena kuanzia Dar es Salaam pale kuelekea Kilimanjaro. Sina changamoto yoyote. Nairudia hii kwa sababu wasije kasema kwamba pengine imekuwa hivi, hapana. Ila kwa wenyeji wa Kigoma wanajua tatizo nililonalo, na nimezungumza hivi ili watu wajue ni nini, kwa sababu pengine wangesubiria ametoka Dar es Salaam Kilimanjaro anafika lini kama alivyoahidi. Mimi siku zote nimekuwa mtu wa kuahidi siku na kutekeleza ndani ya siku, kwa sababu afya yangu iko imara kabisa. Lakini kwa sababu kama hizo ambazo ziko nje ya uwezo, itanibidi nirudi, ila naamini tarehe 1 Mungu akipenda nitakuwa niko Dar es Salaam kuanzia tena pale kuelekea Kilimanjaro. Kwa naweza nikawaomba Watanzania kwa ujumla wote, na pia wale waliokuwa wakiniuliza maswali kwamba chanjo inapatikana kwa watoto tu au watu wazima, watoto na watu wazima, Au watu wazima tu peke yake, nadhani kwamba mheshimiwa anaweza akalijibu kwa sababu ana elimu nalo zaidi. Pia waliohitaji elimu iwafikie kuanzia feri kwa Magufuli, Singida na kwingine kokote, Kitopeni huko, Itigi, Tula, Tabora. Nadhani kwamba elimu inatolewa lakini huduma zimesogezwa pia. Yale alikuwa ni wakiniambia kwamba kutoka hapa kuelekea hospitali ni kilomita nyingi, uchumi ni mgumu, hatuwezi kuifuata hospitali ilipo. Tayari huduma zinawafikia kwa kuwa mitaani huko, lakini kupita sehemu kutoa matangazo na kuhamasisha watu wachome chanjo. Kwa naomba wajitokeze wapate chanjo, lakini waendelee kuchukua tahadhari. Tujenge imani na serikali yetu, tuisogeze mbele taifa letu. Ujanja ni kupata chanjo.